Utozwaji wa riba kubwa za mikopo kwenye mabenki ya hapa nchini, kukatika katika kwa umeme mara kwa mara, pamoja na kutokuwepo kwa sheria zinazoweza kuleta unafuu wa kikodi kwa wawekezaji wa ndani ili waweze kumudu ushindani kwa wale wa nje, zimetajwa kuwa ni miongoni mwa changamoto zinazowakabili wawekezaji wa viwanda nchini na hivyo kusababisha kujiendesha kwa hasara na baadhi kusitisha uzalishaji. Changamoto hizo zimewekwa bayana Machi 14 na wawekezaji wa viwanda mkoani Pwani, kikiwemo kiwanda cha kuunganisha magari cha GF Vehicle Assembler, kwa kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara na Mazingira, na kuiomba kuangalia namna ya kuzitatua.
Wawekezaji hawa wamewekeza kwenye maeneo yetu haya, na pia tumejifunza kwa pamoja kwamba anapowekeza mwekezaji mmoja anatengeneza fursa kwa mwekezaji mwingine. Tumeona pale Bioscience bado wanahitaji wawekezaji wengine ili mnyororo mzima wa thamani wa bidhaa hizi zote ziweze kutengenezwa hapa Tanzania na fedha yote ibaki ndani. Sisi kikubwa tunachokiangalia tutosheleze soko la ndani, lakini pia tutafute fedha za kigeni kupitia uwekezaji huu ambao serikali yetu ya awamu ya sita imejieleza waziwazi. Yenyewe ni serikali inayovutia wawekezaji, ni serikali ambayo iko tayari kuandaa mazingira bora. Na kwa pamoja, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumesikia hapa wawekezaji wetu wakikiri serikali yetu tunaendelea kufanya vema kwenye maeneo yote wanayoyahitaji ili waweze kufanya uwekezaji wao na biashara vizuri.
Wamewezeshwa na benki zao, wana uwezo mkubwa wakati mwingine kuliko wa kwetu sisi hapa ndani. Ombi langu mimi kwa serikali ilikuwa ni kuwa empower wafanyabiashara wetu ili waweze kucompete na hao wanaokuja kwa kuangalia mazingira yaliyopo. Kwa mfano, hawa wanazungumzia excise duty. Pengine kuna nchi jirani, kuna mtu anafanya kazi hii Rwanda, anafanya hivi hivi, lakini yeye hawatozi watu excise duty. Sasa ukiwa expose hawa watu kwenye soko moja, kwa kwako lazima utakuwa unamuua. Kwa hiyo mfano kama huo nilioutoa, tujaribu kutazama sheria zetu, mifumo yetu ya kodi, ili kuwawezesha wafanyabiashara wetu waweze kucompete. Otherwise mkataba tuliousaini ambao ukiutazama kwa juu juu unaona kama una maslahi mapana kwa taifa, unaweza kuwa disastrous kwa wafanyabiashara wetu.
Soko la nje bado halijakuwa, lakini tumeweza tukauza magari katika nchi kama Kongo, nchi kama Burundi na pia Zambia. So soko lipo, inabidi tu ili tuifanyie kazi soko la nje liweze likakua. Tunajua mchango mkubwa wa magari ni upande wa emissions, kutumia biodiesel ama mafuta ambayo yanatokana na oil. Na upande wa mazingira, hiyo mchango mkubwa tunaweza tukaipunguza kwa ajili tukitumia gas, natural gas. Na Jumamosi nilikuwa katika kongamano la hiyo upande wa natural gas, tulikuwa chuo kikuu cha NIT, na hii ni baadhi ya vitu ambavyo sisi tunaweza kuchukua kuangalia mazingira, mchango wa magari ya usafirishaji zikitumia natural gas, na ni sehemu kubwa, eneo pana kabisa ambayo tunaweza fikiria mambo kama haya.
Tuwaandae watu wetu kuhusu fursa zinazopatikana kwenye soko hili huru la Afrika, kwa sababu sisi sio kisiwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, na sisi serikali tunaishukuru sana, tunalishukuru Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambapo tuliweza kupitisha mkataba wetu ule, na sasa tuko ndani ya nchi 42 ndani ya Jumuiya ya Soko Huru la Bara la Afrika. Kikubwa ni Watanzania tujiandae. Bila kujiandaa kwa kweli tutaachwa nje na fursa. Fursa ni nyingi. Nini tunakitafuta kule? Tunatafuta soko la zaidi ya Waafrika bilioni 1.3. Hicho ndicho tunachokitafuta kule. Sasa tukianza kurudi nyuma sisi ni hatari. Tukirudi nyuma kweli tutaumia, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na lazima tujitoe, wawekezaji wetu, Sisi Watanzania wenyewe tuione ile fursa, tusome soko likoje,